Yule mwanamke Zama, kwani yule mpenzi wako au vipi? Maanake naona hata sikuelewi. Siku zile umekuja naye ndani pale nimekupisha. Leo naona hivyo hivyo, kabla tujamka mpo mnacheza mara mna sasa nasema hawa vipi?
Ah, wewe unamzungumzia Zama? Ah, sasa Zama yule mi rafiki yangu tu, mchizi tu yule mwana tu wa kawaida.
Kwa mimi ninavyofahamu, lakini mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuwa na urafiki wenye spirit kama ile uliokuwa na wewe ni hatari sana.
Yaani hatari kwamba mi naweza nikamzuru au hatari yake vipi?
Unajua sisi jinsi tulivyoumbwa wanaume, thamani yetu kubwa sana ya amani ya roho na dunia, baada ya kuamka, kuishi, kupendeza, ni mwanamke. Utafutaji wa riziki unatanuka kichwani, dhamira ni mwanamke. Tunakoga, tunavaa, tunapendeza kwa namna yote, maanake upendezaji kila mtu ana situation yake inapofikia mwisho. Kuna mwingine anaweza tu akavaa track yake hii ya buku mbili, akavaa kibero jezi kama kawaida cha buku jero, lakini anakuwa amejitekasa, lakini dhamira yake kubwa ni kumlenga mwanamke. Alikadhalika wanawake nao hivyo hivyo wanakuwa na partition hizo hizo, na wao pia dhamira yao mwisho wa yote anaweza asilasimishe hilo, lakini na yeye mwisho wake inakuwa ni mwanaume. Kwa hiyo mtu mwanaume anapounganisha yani mwili wake kukaribiana na mwanamke, athari ya ule ukaribishaji wa shoti ya asi na chanya unakuwa karibu zaidi. Mimi nikushauri, kama hauna ambacho unakihitaji kwake, hana anachohitaji kwako, usiwe na urafiki naye wa karibu wa kiwango hicho.
Sasa wewe ushaanza kuleta uzamani, wewe unaitwa uzamani sasa. Mimi nishakwambia yule pale mimi ni mshikaji wangu. Umeona bwana? Na licha ya ushikaji sawa, anaweza akaja kuwa mpenzi wangu, lakini si unajua namtafutia target, bado tupo kwenye urafiki. Kwa hiyo mi sioni kama kuna jambo lolote la ajabu la kusema labda eti mi nitamzuru, labda itakuwaje, hamna.
Sasa mimi nakwambia athari zake zipo hizi. Ukiondoa na kufahamu wewe, ukiondoa na wale wanaohisi kama mimi, ikija ikigundulika kwenye miongoni mwa wanajamii wengine wanaotuzunguka sisi kwamba yule mwanamke ni rafiki yako, basi neno urafiki wataliondoa, watapandikiza neno la pili, shoga yake.
Yaani mi shoga yake. Shoga yake kivipi sasa? Yule si ana marafiki.
Hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Ukiona mwanamke anakuwa na urafiki kama wako wewe wa kuingia chumbani na kutoka, kwa sababu juzi ile wewe unatoka kuoga, unatoka kuoga ndani na muona mwanamke yule yupo pale pale na nini, unachekacheka naye, mimi nikakuangalia tu. Lakini kama na wewe unathibitisha kwamba nyinyi ni marafiki na structure information yake ni ile, maana yake nyinyi sio marafiki, nyinyi ni mashoga.
Sasa huko unakuwa unanitukana bwana.
Yani yule mwanamke si anakuchukulia shoga yake, yani rafiki yake ambaye mwenye maadili ya kike kwa mwanamke kupitia kike mwanamke mwanaume.
Sio. Yaani wewe unakuwa unapeleka mbali lugha yani. Yaani huko unakuwa kama unanifezesha, unakuwa unanitukana kweli.
Sikufezeshi na kuelimisha. Yani kama unamtaka sasa, sio mfumo ule.
Sasa mfumo upi? Mimi naanza kabisa namzoea, tunakuwa close, hata nikija nikimwambia.
Mfumo ule sasa linapoleta neno ya shaka kuwa shoga yako, siku moja yule mwanamke atakutuma kwa bwana yake, au atamwambia bwana yake akutume wewe, kwa sababu kwao wewe wanakuzoea shoga yake na kwetu sie tumemzoea shoga yako.
Sasa itafute picha, ikitokea yule mwanamke amepata nguvu ya wewe kukuagiza kwa bwana wake, mpenzi wake wewe, na yule mwanaume pia anapata nguvu ya kukuagiza kwa mpenzi wake wewe, wewe unakuwa nani?
Mpenzi gani bwana na wewe bwana Armando? Mimi si nimekwambia na naandaa mazingira. Sasa mimi kama naandaa mazingira wananiambia atanituma kwa mpenzi wake, mpenzi wake yupi?
Wewe unavyofikiri wewe unaweza ukamwandalia mtu mazingira mpaka kuna siku akakwambia chukua hiyo weka hapa.
Ah. Sisi mdogo mdogo.
Mwanamke hata akiwa anakupenda vipi ngo, ana nguvu hiyo ya kukwambia njoo chukua hiyo weka hapa, labda umpate za mwamwa kabisa. Mwanamke anatengenezwa akiwa ndani yupo yako, yani ndani kwako, si ndani kwa maana ya nyumba, yani ndani ya moyo wako. Unamtengeneza ukiwa naye ili apate heshima ya kuheshimu mapenzi yenu, lakini pili apate tija ya maana halisi ya tafsiri ya mapenzi yenu. Lakini kama utakuwa eti mwanamke unakaa naye chumbani, wewe unaenda unaoga, anacheka, wewe kwa huwezi kwenda kufanya hivyo nini? Hakuna mapenzi atakayotokea, hakuna timing atakayekubali, mtakuwa mashoga tu.
Ah. Kwa sasa ni wewe ushauri wako upi hapa? Eh?
Acha hicho unachokifanya, fanya hivi ninavyokuambia. Akikubali sawa, akikataa sawa. Kwanza mthibitishie, haya ninayoyafanya sifanyi kwa ujinga, nafanya kwa sababu nakupenda, mimi ni binadamu, thamani yako kwangu kubwa, natamani uwe mke wangu, lakini pia naomba tuwe wapenzi. Haya mapenzi tuyaombee yawe na nuru, ili baadaye ilete nguvu ya kuwa mke na mume.
Ah.
Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, lakini ndio kiumbe chenye nguvu na maarifa ndani yetu. Mwanamke anaweza akakufanya wewe ukanunua nyumba, ukanunua kiwanja, ukavaa vizuri, ukala vizuri na ukaitwa baba.
Ah.
Kama unaona hayafai haya, ila mimi nakwambia tu jiandae, muda wowote utapewa cheo cha yule shogangu ana shida. Atakuwa anamwambia mwanaume, bwana, mbona nakuona na jeje? Ah, yule shoga yangu hana shida. Mimi natoka hapa,
Mm.
ila niliyokuambia ndo ya kweli, atakiwe kuyafanya. Kucheza cheza na mwanamke sio vizuri.
Mm.